Watu wanasema nguvu ya kupiga picha ulitoa wapi?
Baada ya kuona kwamba uhakika wa kutoka upo, afu nikawa ni zamu yangu mimi sasa kutoka, kaambia bwana tupige picha. Kwa wengine wote wakalizia, maana tulikuwa tumebaki watu watatu. Kwa wawili wale tukapiga nao picha, na picha zipo ambazo tulipiga watu watatu wote. Kwa nikachukua picha yangu kama mimi na ya mshikaji wangu ambaye nilikuwa nayo, nikaweka tu status, kaambia basi haina shida, ni watoe hofu bwana, niko okay. Bwana nishatoka huku chini, kwa hiyo ndio ikawa iko hivyo. Hii taarifa hiyo nilipewa na mimi mwenyewe pia kwamba bwana picha zako zinasambaa huku umefariki. Nikamwambia bwana mimi nipo hai. Nikiwa Muhimbili. Nishafika Muhimbili, nishahudumiwa, ndo narudi sasa huko. Ndo watu wananipigia simu zikawa ni nyingi sana. Nikamwambia bwana niko hai. Simu network tu ilikata. Kwa ndio maana nilishindwa kuwasiliana na nyie. Lakini ile picha ile napiga, tumebaki watu watatu ndo tunapiga picha ya makumbusho.
Kabla ya tukio kutokea, watu wengi sana walikuwa katika floor ngapi au walikuwa eneo gani? Wewe wakati unaenda kufungua duka, watu ulikuwa unawaona wapo sehemu gani? Sana sana idadi ya watu wengi wapo kwenye sehemu gani?
Yaani wingi unaozungumzia tulikuwa nao sisi kwenye korido yetu, maana sijajua upande wengine, maana sisi tulikuwa ni wengi ambao tulikuwa sehemu moja, ambao tulikuwa ni 26, ukiachana na wale wawili ambao mimi sikupata kuwaona, maana niliowaona mimi walikuwa ni 26 na ambao tulitoka wote.
Mtazamaji, tupo na Hassani, ni mmoja kati ya watu ambao wameokolewa jana katika tukio la kuokozi wa ghorofa ambayo imedondoka maeneo ya Kariakoo hapa mtaa wa Nyamwezi. Bwana brother, kwanza habari yako?
Salama kabisa. Mimi naitwa Hassani Yahaya Mwampamba. Mimi ndio mtu mwenye mwahanga mwenyewe mhusika ambao nilikuwa kwenye ile eneo la jengo mpaka linaporomoka lote.
Pole sana kwanza.
Asante sana, asante.
Lakini pia hongera.
Asante sana, tumepona.
Kwanza watu wanapenda kujua kwanza, mfano wewe jengo hilo ulienda kufuata nini?
Mimi ni mfanya biashara pia kwenye hilo jengo. Mhusika ambao na biashara zangu ziko mle mle, shughuli yangu yote ya biashara inafanyika mle mle.
Ile ni jengo la ghorofa ngapi?
Ile jengo lina ghorofa 4 kwenda juu.
Ya, wewe ulikuwa unafanya biashara kwenye ghorofa gani?
Mimi nilikuwa ground floor, maana floor ya katikati, achana na underground, floor ya katikati.
Tukio wakati inatokea labda ulikuwa kwenye mazingira gani?
Mimi nilikuwa maeneo ya ofisini kwangu, dukani ndani kabisa, mpaka tukio linaanza mpaka linaishia kwa ndio hivyo kwamba mimi nilikuwa ndani ya duka.
Au kusikia mtikisiko wakati tukio linaanza kutokea? Maana kuna watu wanasema kwamba kuna mtikisiko ulitokea kabla ya tukio lenyewe, ghorofa lenyewe kushuka.
Mtikisiko ulikuwa mkubwa sana, maana nilipoona majirani zangu wote wanakimbia wanaelekea upande wa kutokea. Sasa ikabidi na mimi nitabaki kwamba hapa kuna jambo haliko sawa, kwa na mimi nikabidi nibudi na mimi niruke nianze kukimbia. Katika kutenda kukimbia tu kwa hatua mbili sikufanikiwa kupiga hata hatua mbili, kwa hiyo nikajikuta tayari tushanasa kwenye mtego, tuko eneo moja wote.
Eneo ambalo linasa lilikuwa ni eneo la aina gani? Maana watu wanajua jengo likishuka maana yake na vifusi vinashuka. Labda ulienda kujinasa kwenye eneo gani ambalo liliweza kukuzuia wewe?
Kuzuia maana kule sisi kwa kwetu sisi maisha ilitupeleka chini ambapo palikuwa na uwazi. Kwa ile jengo kama juu likaja ikatufunika kwa chini, ambao kulikuwa na nguzo zile ambazo bado zilikuwa bado imara, ambao ni maeneo ya dukani kwangu mimi, japo tulikuwa tumeshuka chini kidogo. Kwa ilikuwa maeneo ya dukani kwangu mimi ambao tukashuka chini kidogo, ndio nafasi tukakipata pale. Kwa hiyo tukajikusanya tupo ngapi idadi, tukakuta idadi tukawa kama 26. Uzuri wake mle ndani kulikuwa kuna maji, kwa tukagawana maji tukanywa, tukabidi tuanze kuomba msaada. Tukiwa mle ndani tukabidi tuteuane viongozi, kiongozi awe nani, nikajiteua mimi mwenyewe, nikamwambia basi mimi nitakuwa kiongozi. Basi kabidi tukutafute, tuanze kuulizana kwanza huku na huku bwana, watafute nafasi ya upenyo wapi kuna mwanga. Wakatuambia bwana huku ndo kuna mwanga kidogo tunauona. Tukabidi sasa kwenye ile upande wa mwanga ule, kabidi tukaombe kule msaada. Tukabidi tufika kule tukaombea msaada pale. Tukatafuta kifimbo ambacho tukaonesha ishara, maana mkono ulikuwa huwezi kupita ile eneo kwanza kabla. Kwa hiyo ikabidi tuoneshe pale kifimbo, tukabidi tutumie kile kifimbo kuombea msaada. Kwa mpaka waokoaji wakafika pale wakaanza kuvunja, tukabidi tu organize.
Kwanza kabla hujafika huko, wakati mpo ndani mule mkasema kwamba mmechagua viongozi kwa ajili ya kusimamia. Sasa mlikuwa mchagua viongozi wa kufanya kazi gani?
Viongozi ilikuwa ni kwa ajili ya kucontrol ile pressure mle ndani, maana tulikuwa ni wengi, kwa kila mtu anatamani kutoka, kila mtu analia kivyake. Sasa pumzi ilikuwa ni ndogo, sasa wewe utalia sana afu mwisho siku tulikuwa watu 26.
Watu kama wangapi? Wanawake walikuwa wangapi?
Wanawake walikuwa 4.
Wanaume mlikuwa 21. 21.
Ilikuwa 21, 22, wanaume 22.
22. Wewe ulivyokuwa unatoka, wakati unatoka, kuna watu ambao walitangulia kutoka au ulikuwa ndo mtu wa kwanza kuwaacha wenzako?
Mimi nilikuwa watatu toka mwisho kutoka, maana nilikuwa nishachagua kiongozi, kwa hiyo tulikuwa tushakubaliana kwamba hapa watoke wembamba, watoke kwanza wembamba afu wafuata wanene. Kwa hiyo eneo lilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo tukabidi wapunguze wale wadogo wadogo kwanza watangulie, alafu sisi tu wa mwisho. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo, kwa wakatoka wa kwanza.
Bwana, sasa katika taharuki kubwa ambayo ilikuwepo ni baada ya kuna picha yako kusambaa bwana umefariki. Ilichukua muda kama masaa 8 6 hivi ndio watu kuja kuambia bwana Hassan hajafariki, Hassan yuko hai. Wewe taarifa kwamba ya taarifa uliona wapi ya wewe kuona kwamba bwana watu wanasema mimi nimefariki, uliona wapi wewe?
Hii taarifa hiyo nilipewa na mimi mwenyewe pia kwamba bwana picha zako zinasambaa huku umefariki. Nikamwambia bwana mimi nipo hai. Nikiwa Muhimbili. Nishafika Muhimbili, nishahudumiwa, ndo narudi sasa huko. Ndo watu wananipigia simu zikawa ni nyingi sana. Nikamwambia bwana niko hai. Simu network tu ilikata. Kwa ndo maana nilishindwa kuwasiliana na nyie. Lakini ile picha ile napiga, tumebaki watu watatu ndo tunapiga picha ya makumbusho. Kwa maana picha hii tutapiga ya ukumbusho, kwa ndo tukawa tunaondoka sasa muda ule.
Watu wanasema kipindi upo ndani mule ulipiga picha.
Ile
Watu wanasema nguvu ya kupiga picha ulitoa wapi?
baada ya kuona kwamba uhakika wa kutoka upo, afu nikawa ni zamu yangu mimi sasa kutoka. Kaambia bwana tupige picha. Kwa wengine wote wakalizia. Maana tulikuwa tumebaki watu watatu. Kwa wawili wale tukapiga nao picha, na picha zipo ambazo tulipiga watu watatu wote. Kwa hiyo nikachukua picha yangu kama mimi na ya mshikaji wangu ambaye nilikuwa nayo, nikaweka tu status, nikamwambia basi haina shida, ni watoe hofu bwana, niko okay. Bwana nishatoka huku chini, kwa hiyo ndio ikawa iko hivyo.
Baada ya kutoka sasa umeenda kufikisha hospitali, wale watu 26 ambao mlikuwa mle ndani, mlikuwa wote mmetimia mmetoka?
Tumetoka wote kasoro 26 tulitoka wote, lakini kule chini kulikuwa bado kuna watu kama wawili. Lakini mmoja alifanikiwa kutoka leo. Alitoka jana, akatoka jana usiku leo.
Wawili hao walikuwa ni tofauti na wale 26.
Tofauti na wale 26 kulikuwa kuna wawili tena ambao mimi tunawatambua sisi, lakini kuna wengine japo walituambia wapo wengine zaidi ya humu, lakini wale ambao tulikuwa tunauhakika nao kuna wawili tu ndo wabaki wapo chini. Kwa upande wa pili sasa, lakini ile ile jengo na mmoja wapo ambao ni mdogo wake tulikuwa naye sisi.
Sawa, wakati mpo mle ndani wakasema kwamba mlikuwa watu 26 na kuna wawili walikuwa maeneo yale. Walikuwa kwa maeneo gani hao wawili ambao mlimpenda kuwafahamu kwamba walikuwa wawili?
Maana mmoja ambao ni kaka yake tulikuwa naye akamwambia mdogo wangu tumemwacha nyuma. Alafu kuna mwingine ambao alikuwepo mwanzo kabisa alituambia bwana Hasani kuna mtu tumemwacha nyuma na niita muda mwingi. Kwa hiyo ndio tulikuwa tumemwacha kule nyuma. Akamwambia sasa hatuwezi kuwaokoa tena wale, wanaweza wakatekenya kitu kule mbele ukashaka jengo limeshuka. Kwa tutoke sisi wengine afu wengine wataokolewa baadaye.
Hao wawili ambao wanasema kwamba mlikuwa mnasikia kwamba wako upande wa pili. Je, umewaona?
Hapa nilizozipata mimi washaokolewa tayari.
Washaokolewa wote.
Washatoka.
Sawa, zoezi sasa la uokozi linaendelea hapa na leo ni siku ya pili. Kuna watu pia wamepiga simu usiku wa jana, ukapiga simu ndugu zao kwamba wako hai lakini wamebanwa na kifusi hawawezi kutoka. Waendeleze nguvu kwa ajili ya kuwasaidia. Unafikiri hapa ni kwa wewe ambaye ni ulikuwa mle ndani, utakuwa unapitia hali ya namna gani?
Amle ndani pumzi ndio inakata na uoga, na especially kama uko peke yako au wapo wanawake peke yao. Issue ndio inakuja hapo, hofu ndio inaowaua wale wa kule chini. Labda ni kuwatoa tu hofu, kama kuna msaada mwingine wa maji kama inaweza kuwafikishia na kuwatoa hofu, basi wanakuwa relax. Maana hata sisi wenyewe walikuwa wanatupewa pressure sana, nilikuwa ni wakina mama ndio walikuwa wanalia muda wote. Ikabidi tuwaambie ukweli kwamba nyie mkikota pumzi tu hatutawabeba, tutawaacha. Ikabidi wakubaliane, ndio tukakubaliana wote kwamba basi sawa watoke wembamba ndio wafuate wanene.
Ukiwa ndani mule, unafikiri kitu gani ambacho waga mnapitia, labda ni pumzi, ni nini au?
Issue inakuwa ni pumzi inakuwa nzito. Pumzi inakuwa nzito, maana ilikuwa pumzi ya vumbi, unavuta vumbi. Ndio ilikuwa hapo. Hapo.
Sasa leo ni siku ya pili sasa zoezi linaendelea. Kauli yako ni nini?
Kauli yangu mimi, tuendelee kuwaombea wale waliokuwa kule chini, tuendelee kushirikiana na serikali, tufuate kila kitu serikali anachotuambia, tuwasikilize, then nahisi watakuwa sawa tu.
Wewe Hassan unafanya kazi mule. Unadhani sababu kubwa ya jengo kuanguka ni nini? Au ulikuwa ushaanza kuona ishara na sababu unayoijua wewe binafsi yako, kwa sababu wewe ndio muhanga mkubwa au muhanga mwenyewe ambaye ulikuwa mule. Sababu ya jengo kuanguka ni nini binafsi yako unajua?
Kwenye upande wa jengo kuanguka siwezi nikasema, maana serikali yenyewe ndio itapiga mahesabu yake kwamba wapi kulikuwa kuna tatizo na chanzo. Kwa upande wangu mimi sijajua shida ni nini.
Watu wanasema kwamba chanzo cha jengo kuanguka chini pale kwa kuna ujenzi unaendelea. Hilo ni kweli?
Siwezi nikasema. Kulikuwa na ukarabati ambao ulikuwa unaendelea ni mdogo, kwa sidhani labda kama inaweza.
Kuchimba au ukarabati wa aina gani? Au wa mitambo tu ya simu za umeme?
Ni mtambo ni vidogo dogo tu ambao ulikuwa unaendelea tu, wakutoaji vidogo tu.
Dogo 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 nini? Kurekebisha mageti baadhi ya maeneo.
Hivyo hivyo. Siwezi nikasema zaidi ya hapo. Hey, bwana. Sio mmiliki. Wewe utatoaje ushahidi wa kitu ambacho hujakifanyia, una taaluma nacho? Kwa mimi niwachie upande wa serikali, wao ndo watatoa takwimu yao.
Kabla ya tukio kutokea, watu wengi sana walikuwa katika floor ya ngapi au walikuwa eneo gani? Wewe wakati unaenda kufungua duka, watu ulikuwa unawaona wapo sehemu gani? Sana sana idadi ya watu wengi wapo kwenye sehemu gani?
Yaani wingi unaozungumzia tulikuwa nao sisi kwenye korido yetu, maana sijajua upande wengine, maana sisi tulikuwa ni wengi ambao tulikuwa sehemu moja, ambao tulikuwa ni 26, ukiachana na wale wawili ambao mimi sikupata kuwaona, maana niliowaona mimi walikuwa ni 26 na ambao tulitoka wote.